Dan Shisia kutokea Kenya aliyekuwa handsome lakini akaharibiwa sura na mkewe aliyekusudia kumuua kabisa, halafu baadaye akajutia ushetani aliyomfanyia mume wake. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Picha hii inamwonyesha mwanaume mmoja nchini Kenya ajulikanaye kwa jina la Dan Shisia Matahaya mwenye umri wa miaka 31. Ni askari polisi nchini humo. Hakuzaliwa na sura ya kutisha namna hii. Unachokiona ni matokeo ya mabishano kati yake na mke wake. Siku moja Matahaya na mke wake walipishana kuhusu masuala kadhaa ya kifamilia. Yeye alichukulia mtafaruko au mapishano hayo kama kitu cha kawaida tu. Na baadaye siku hiyo hiyo akaenda kazini. Aliingia zamu ya usiku na kurudi kesho yake majira ya saa 11:30 alfajiri, kwa sababu alifanya kazi usiku kucha. Baada ya kurudi nyumbani, alienda moja kwa moja kitandani na kulala. Huo ukawa wakati mzuri kwa mke wake kuja na kumwagia tindikali usoni. Kisha mkewe akakimbia na kuondoka zake. Lakini haikutosha kwa mwanamke huyo kuiharibu sura ya mumewe. Akamwaga pia maji sakafuni na kuunganisha nyaya za umeme ili kusudi mumewe akikanyaga maji yale apigwe shoti ya umeme. Na mumewe kweli alikanyaga maji yale na kurushwa na shoti ya umeme. Zzzz, zzzz. Alipokuwa akipiga kelele, majirani walikuja wakamkuta ameanguka, hajitambui na haelezeki. Majirani wakampeleka hospitalini. Maisha yake yakaokolewa, lakini macho yake yakapofuka kabisa. Mke wake alikamatwa na baadaye kuachiwa kwa dhamana ili kungoja kesi mahakamani, na Matahaya akamsamehe mke wake kwa yote aliyoyafanya, japo akasema hatoweza kutoa kesi mahakamani dhidi ya mwanamke huyo. Amekutana naye mara moja mahakamani, kisha mwanamke huyo akasema, "Sijui ni kwa nini nilifanya hivyo." Hiyo ni aibu na hatari kweli kweli. Hapo ndipo utajua muishipo watu wawili na zaidi ya wapasa kuomba amani kwa Mwenyezi Mungu, maana mmeingia kwenye hali ya hatari endapo shetani akajipenyeza kwa mmoja wenu. Matahaya alisoma sheria na kufuzu shahada ya suala la jinai, criminology. Anajitahidi sasa kila siku kuendana na maisha yake mapya, na ndoto yake ni kuwa kiongozi wa mfano kwenye harakati za kupambana na unyanyasaji majumbani, domestic violence. Zingatia, mkipishana kauli kwenye familia, hakikisheni mnatumia muda na akili, hali kadhalika hekima kufikia muafaka. Kuanzisha mtafaruku na kuondoka unarudi huna hata muda wa kuwekana sawa ni jambo la hatari sana. Wewe baba na wewe mama, mkae mkilijua hilo, inasikitisha sana. Hebu tutazame vyanzo na athari za migogoro au mizozo katika mahusiano au ndoa. Upendo kati ya mume na mke ni zao la upendo na huruma ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu alimwonea huruma Adamu alipoona yu mpweke. Kwa huruma hiyo akaona ni vyema kumfanyizia mtu wa kufanana naye, akaweka penzi zito la aina yake kati yao. Kwa ujumla, mambo ya msingi kabisa katika maisha ya mahusiano ni upendo na huruma ya kimungu ndani ya maisha ya mume na mke. Kwa pamoja wanapaswa kuelewa kuwa kiini cha penzi, upendo kati yao ni Mungu mwenyewe. Kukosekana kwa ufahamu huu kunaweza kuwa chanzo cha gharika katika mahusiano na ndoa nyingi. Kuwepo kwa upendo na huruma ya kimungu kutahuisha ladha ya furaha, amani, umoja, mahaba na kudumisha muungano wa watu katika mahusiano na ndoa. Leo napenda kugusia juu ya vyanzo vya migogoro au mizozo, athari zake na namna ya kuizuia katika maisha ya mahusiano. Mawazo yangu yatakuwa ni jumla katika kubaini vyanzo vya migogoro au mizozo, kuchambua chanzo na athari zake na namna ya kuepuka ama kutatua. Vyanzo na athari za migogoro au mizozo katika mahusiano au ndoa.
Athari zake na namna ya kuzuia au kutatua. Kwanza kabisa tujikumbushe kwamba mwanadamu ni kiumbe jamii anayezaliwa na kukuzwa katika jamii. Ni kiumbe mwenye akili na utashi, mwenye hulka na tabia tofauti. Kwa ujumla ni kiumbe wa pekee sana. Udhaifu wake mkubwa ni kukosa ukamilifu. Katika suala la mahusiano ni vyema kila mtu ajitambue kiundani, ajue udhaifu wake na ubora wake. Zaidi afahamu kiundani sifa hizi kwa mwenzi wake. Anapaswa akiri kabisa kuwa wote wawili ni viumbe wenye mapungufu wanaohitaji mguso wa huruma na upendo wa dhati katika kukumbatia jitihada za pamoja za kufikia ukamilifu. Katika mahusiano, mgogoro ni hali ya kukosekana kwa maelewano kati ya pande mbili. Unaweza kuleta tafrani au mzozo na hata mapigano ikiwa jitihada madhubuti hazitachukuliwa katika kuupooza na kumaliza kabisa. Mzozo ukikomaa hupelekea kudhoofu kwa afya ya mahusiano na hatimaye kuleta utengano. Katika mahusiano, migogoro ni hali ya kawaida. Hii ni kutokana na upekee wa viungo hivi viwili ambavyo kwa asili havina ukamilifu, na hapa nitakuletea uchambuzi wa sababu au vyanzo vya migogoro, athari za migogoro na namna ya kuitatua. Namba 1. Kubeza nafasi ya baba katika familia. Kiutamaduni, baba ni kichwa na kiongozi wa familia. Yeye ni nguzo na muhimili muhimu katika familia. Jukumu hili linatawala sehemu kubwa ya saikolojia ya kina baba na ndio ukweli wenyewe. Licha mapungufu ambayo baba anaweza kuwa nayo, bado mapungufu hayo hayatatosha kuifubaza hadhi na thamani ya nafasi hii muhimu katika familia. Kama nafasi hii itabezwa na mpenzi au mke wake, ni dhahiri kwa mgogoro utajipenyeza kati yao. Ili kuepuka mzozo katika familia juu ya suala hili, wake wanapaswa kuheshimu mamlaka au nafasi za wanaume katika familia. Namba 2. Kiburi cha mali, pesa, elimu, karama na kadhalika. Utofauti wa karama, mali, pesa, elimu na kuendelea unaweza kuleta migogoro ikiwa tu vitu hivi vitatumika kama fimbo ya kumnyanyasia mwenza wako. Mungu hakukosea kuweka utofauti kati yetu. Endapo utofauti huu hautatafsiriwa vizuri, ni dhahiri kwamba utaleta shida katika mahusiano. Mali, pesa, elimu na karama nyinginezo vitumike kama fursa ya kuchochea mapenzi na ustawi wa mahusiano yetu. Namba 3. Kutoithamini hadhi na nafasi ya mama au mke. Kuiporomosha thamani ya mama ni hatari kwa afya ya mahusiano. Mke ana nafasi kubwa sana kwa mume na familia. Endapo mume ataibeza na kuididimiza thamani ya mke wake na mama wa familia, mama atajibidiisha katika kuitetea, na kwa kufanya hivyo, tafrani itabisha hodi na kuwa tishio kwa afya ya mahusiano kati ya wapendanao hao. Namba 4. Tofauti za kiimani na kiitikadi. Heshima na uvumilivu havina budi kutamalaki katika mahusiano ili kulinda hisia za mtu katika mambo anayoyaamini na kuyabeza, mathalan dini, siasa, michezo na kadhalika. Endapo yeyote atakosa uvumilivu, akajivuruga na kuingilia imani na itikadi ya mwenza wake, basi mzozo utatokea. Namba 5. Imani za kishirikina. Ushirikina ni imani, ni maisha na kazi ya mtu. Kuna watu wanaamini katika ushirikina, wengine wanauishi ushirikina na wengine ushirikina ni kazi yao. Kwa ujumla, vitendo vya kishirikina vinaogopwa. Vile vile mtu anajishughulisha na vitendo vya kishirikina ni tishio kwa jamii. Katika mahusiano, vitendo vya kishirikina vikumbatiwi. Wanandoa na wapenzi wasishabikie imani na matendo ya kishirikina, kwani kwa kufanya hivyo watadhoofisha afya ya mahusiano na ndoa yao. Namba 6. Matumizi ya maneno mabaya.
Mojawapo ya nguzo muhimu na madhubuti kabisa katika mahusiano ni mawasiliano. Mawasiliano imara huleta mahusiano imara. Katika kuwasiliana kuna mambo makubwa manne. Mosi, ujumbe wa kusema. Pili, namna ya kuusema. Tatu, namna ya kupokea. Na nne, ni namna ya kuutafsiri. Si kila hoja au neno lafaa kutamkwa kwa mwenza wako. Yafuatayo ni baadhi ya maneno hatari sana, yakitamkwa huleta athari kubwa moyoni mwa mlengwa na kamwe msitamke. Namba 1, maneno ya matusi. Kwa mfano,
Mpumbavu wewe,
mjinga wewe na kadhalika. 2,
nakuchukia sana.
3, kufananisha tabia mbaya za mtu fulani. Mfano,
Una tabia kama za mama yako.
una tabia kama za baba yako, nyangumi. Namba 4, acha tu nitafanya mwenyewe. Namba 5, maneno ya kuvunja moyo.
Hutaweza wewe. Wameweza wengine, wewe utaweza? Shutu babu wewe.
Namba 6, maneno yenye ubinafsi. Mtoto wangu, kitanda changu, nyumba yangu, gari langu, TV yangu. Namba 7,
Haya yote ni makosa yako.
Namba 8, sitakuamini tena maishani. Namba 9, maneno juu ya kuachana. Bora tuachane tu.
Ah, peleka huko, bora tuachane tu.
Namba 10, kutolea mfano mahusiano ya zamani. Ni vyema busara itumike katika kuchambua maneno ya kusema na yale yasiyopaswa kusema kwa mpenzi au mke wako. Busara hiyo itumike pia katika kupokea na kutafsiri taarifa. Hii itasaidia kuleta afya mahusiano yako na kuepusha mgogoro. Namba 7, kukosekana kwa uaminifu katika mahusiano. Uaminifu ni chachu ikolezayo ladha ya mapenzi katika familia. Kukosekana kwa uaminifu kutapelekea migongano kifikra kati ya wapenzi au wanandoa. Mara nyingi uaminifu hufubazwa na mahusiano ya kimapenzi na watu wengine au michepuko au kukithiri kwa vitendo vya uongo, ulaghai na usaliti kati ya wapenzi. Ni vyema kujitunza na kutunziana uaminifu kwa kuepuka kujihusisha ama kujiweka karibu na viashirizi vyote vya kutoaminika. Namba 8, kutokutoa msamaha kwa wakati. Msamaha ni ua lenye harufu nzuri katika mahusiano. Msamaha huimarisha afya ya moyo na kukoleza ladha ya mahaba. Msamaha hutolewa mara baada ya mwenzi kukiri kosa na kuomba msamaha. Kuchelewesha msamaha na kutokusamehe ni sawa na kunywa sumu itakayoharibu taratibu na kisha kuwa nguvu asilia ya vichocheo vya upendo kati yenu. Ni sumu ambayo inaweza kuzalisha kisirani na roho ya kisasi kwa mlengwa. Toa msamaha mara moja bila kufikiria sana juu ya gharama, fedheha na kadhalika. Kwa kufanya hivyo, mtaepusha manung'uniko na migogoro mingineyo. Namba 9, kukosa tunu ya unyenyekevu. Unyenyekevu si utumwa wala si upumbavu. Unyenyekevu ni silaha ya kuangamiza dosari ndogo ndogo katika mahusiano. Kila mtu anapaswa kuwa mnyenyekevu kwa mwenza wake, hususan anapopaswa kufanya hivyo. Kukosa unyenyekevu kumeibua migogoro na matatizo mengi katika mahusiano na hata kuua baadhi ya mahusiano. Mtu mnyenyekevu huwa tayari kujishusha ili kuleta ufumbuzi wa dosari fulani. Humfanya mtu kuwa mtulivu, msikivu, mwepesi kukubali kosa na mwepesi wa kutafuta amani. Namba 10, kutokusali pamoja. A family that pray together stay together. Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Sala za pamoja kwa wapenzi au wanandoa zina nguvu katika kuimarisha umoja wa mioyo. Endapo mume na mke watajenga mazoea ya kusali pamoja, watadumu bila kuwa na migogoro isiyo na ulazima. Msipokaa na kusali pamoja, Mnampa shetani na wabaya wengine nafasi ya kutumia mwanya huo kuleta dhoruba katika mahusiano yenu. Jengeni mazoea ya kukaa pamoja na kusali pamoja. Hofu ya Mungu iliyoimarika ndani yenu itawasaidieni kufungamana pamoja na kulifurahia pendo lenu. Kwa kuhitimisha, Luckman Maloto alisema uamuzi ni kifo au uhai. Unaweza kuleta faida ama hasara, ukajenga au kubomoa. Kila aina ya matokeo ni zao la uamuzi. Inategemeana na nini kiliamuliwa na kikaleta matokeo husika. Ili ulete maamuzi chanya, uamuzi unapaswa uwe sahihi, tena uamuliwe katika wakati sahihi. Ni dhambi kubwa sana kufanya uamuzi bila kutathmini athari za uamuzi wako. Faida na hasara ambazo watu wengi hukumbana nazo katika mahusiano yao huletwa na aina ya maamuzi wanayoyafanya. Afya bora ya mahusiano huletwa na maamuzi sahihi ambayo wapenzi wataamua kufanya katika wakati sahihi. Kumbe katika kukabiliana na changamoto mbalimbali katika mahusiano au ndoa, mitarafu, malumbano, mizozo ama utengano, wahusika wanapaswa kustadi kwa mapana na kubaini vyanzo vya aina ya kero husika na kisha kutafakari juu ya aina ya uamuzi wa kuchukua ili kutibu dosari yao. Jawabu la mwisho litakuwa ni tunda la uamuzi watakaochagua. Tumuombe Mungu atujalie hekima ya kutambua thamani ya upendo na huruma kama chachu ya kuhuisha ladha, upendo na kuimarisha afya na ustawi wa mahusiano kati yetu na wenza wetu. Atujali wepesi wa kutambua mapungufu yetu na atupe ujasiri wa kujisitiri, kuvumiliana, kuchukuliana kwa upole na unyenyekevu ili kuufikia ukamilifu. Zaidi tuwe wepesi wa kusamehe na kusahau bila kuhesabu gharama. Mwisho.